Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya doria, lakini kwa nini Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya doria wakati wa usiku? Wengine wakiamini kwamba polisi ndio wenye mamlaka ya kuweza kufanya doria. Kwa hiyo naomba nitoe ufafanuzi kwamba sheria za kodi zinazosimamiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeipa mamlaka TRA kuweza kufanya doria ya kuweza kuchukua hatua za kukamata mali au magari ambayo hayajalipiwa kodi. Hii ni kwa mujibu wa sheria za kodi nchini Tanzania ambazo zinampa mamlaka kamishna mkuu wa TRA kusimamia na kuhakikisha kuwa kodi zote zinazostahili kulipwa zinakusanywa ipasavyo. Mamlaka ya TRA kukamata mali au magari, sheria inayosimamia swala hili ni sheria ya usimamizi wa kodi ya mwaka 2015, specifically kifungu cha sheria namba 52 kifungu kidogo 1. Kifungu cha sheria namba 52 kifungu kidogo cha kwanza kinampa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuchukua hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kukamata mali za mdaiwa wa kodi kwa madhumuni ya kulipa deni la kodi. Lakini ukiachana na kifungu namba hiyo, ukienda kifungu namba 53 pia kinatoa maelekezo ya namna TRA inaweza kuzuia mali au magari ambayo hayajalipiwa kodi, kwa mfano magari bila ushuru wa forodha au bidhaa zilizoingizwa nchini kinyume cha sheria. Ukienda pia kifungu namba 57 kifungu kidogo cha kwanza kinampa pia mamlaka TRA kufuatilia, kukamata na kuuza mali za mdaiwa wa kodi ikiwa kodi hazijalipwa baada ya notisi, baada ya kupewa taarifa na Mamlaka ya Mapato Tanzania imekutumia wewe notisi maybe ya siku 30 kwamba unatakiwa uwe umeshalipia kodi hizo. Punde unaposhindwa kulipia kodi hizo kwa wakati, basi Kamishna General wa Mamlaka ya Mapato Tanzania anayo mamlaka ya kuja kuweza kufanyaje, kuzuia mali za mdaiwa au na kuziuza kabisa hizo mali na kutoa gharama ambazo zimeingia wakati wa uuzaji wa mali hizo. Ukiachana na kifungu namba 57, ukienda kifungu namba 59 kifungu kidogo cha kwanza kinahusu haki ya TRA kuzuia au kukamata mali za biashara ambazo hazijatimiza masharti ya kodi. Lakini pia sheria za magari zinazohusika kwa magari ambayo hayajalipiwa kodi au ushuru yanahesabiwa kama bidhaa zilizopatikana kinyume cha sheria, kwa Kiingereza tunaita illegal goods. Chini ya sheria ya forodha ya Afrika Mashariki, yani East African Custom Management Act ya 2004 kifungu cha 210 kinampa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuweza kufanyaje, kuweza kukamata gari au bidhaa nyinginezo ambazo ushuru wake haujalipwa. Kwa hiyo kwa kilichotokea jana, maybe kwa taarifa walizokuwa nazo TRA au kupitia hiyo doria yao walivyokuwa wanaifanya, wameona gari hilo linalosemekana kwamba halikuwa limelipiwa kodi ipasavyo. Kwa hiyo walikuwa katika kutimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Swali la pili ambalo limekuwa likileta mjadala kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wamejaribu wakiwa na hoji kwamba je, muda, kwa nini TRA wafanye doria wakati wa usiku? Sheria gani inawaruhusu kufanya hivyo? Labda ningependa pia kutoa ufafanuzi katika hili ni kwamba hakuna muda maalum kisheria ulioainishwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kufanya doria. Lakini doria au ukaguzi wowote unapaswa kufanyika ndani ya misingi ya sheria na kanuni zilizopo. Hii ni pamoja na kuzingatia yafuatayo. Uzingatiaji wa sheria ya kodi. Doria lazima ifanyike kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa kodi, yani Tax Administration Act, na sheria nyingine zinazohusiana na hicho kitu. Kwa hiyo doria zozote zile zinazofanyika lazima zifanyike kwa mujibu wa sheria zilizopo ambazo zinaongoza Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kigezo kingine lazima tuangalie kwamba haki za mlipa kodi. Mlipa kodi ana haki zake kisheria. Mlipa kodi ana haki ya kuelezwa sababu za ukaguzi au doria, na maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania wanapashwa kuonyesha vitambulisho vyao vya kazi wanapomfuata.
Kwa hapo tunatakiwa tuzingatie kwamba mlipa kodi ana haki, ni kama vile polisi anapokuja kukamata nyumbani kwako, lazima atoe kitambulisho chake na akwambie sababu gani zimemfanya yeye aje akukamate. Kingine ni kwamba tunaangalia muda wa kazi, ni muda gani wa kazi. Ingawa hakuna muda maalum ulioainishwa, kwa kawaida ukaguzi unafanyika katika muda wa kazi wa kawaida, isipokuwa pale tu ambapo kuna sababu za dharura au operation maalum. Kwa hiyo hakuna muda maalum. TRA wanafanya kazi wakati mwingine masaa 24. Ukiangalia kule bandarini, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inafanya kazi masaa 24 pia, lakini inapotokea kuna udharura wowote, hakuna sheria inaizuia TRA kufanya ukaguzi au doria wakati wa usiku. Izingatiwe ya kwamba vitendo vingi vya ukwepaji kodi wakati mwingine vinafanyika usiku kwa wengine wanaingiza mizigo yao usiku ile ya magendo. Kwa hiyo TRA na wenyewe wanafanya hizo doria wakati wa usiku ili kuweza kuzuia wale watu ambao wanakwepa kodi wakati wa usiku. Lakini kitu kingine tunaangalia kipengele cha nne, labda naweza nikatoa ufafanuzi pia, taratibu za kufuata. TRA kuna taratibu ambazo wanatakiwa wafuate. TRA inapofanya doria wanapaswa kufuata taratibu zilizowekwa, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa rasmi kabla ya kufanya ukaguzi, isipokuwa pale tu ambapo sheria inawaruhusu vinginevyo. Kwa
The Bantu, The Bantu.